Pigana jamani.
Kama watu wanakuchekea hapa, nadhani nakupenda wewe. Kama watu wanakuchekea.
Sasa mbona nipiga? Sasa mimi
Wewe nakuja kumchallenge huyu hapa. Ingetokea. Kwani unanidhalilisha? Kwani unanidhalilisha? Kwani unanidhalilisha? Eh? Wewe, bila kuja kumchallenge huyu.
Sababu mimi
Nini? Nini?
Mimi nimekuja kusuluhisha.
Wewe ndio ulilianzisha. Yaani hili swala haliwezi kuishia hapa. Ninaomba wewe mwenyewe ulimalize.
Jamani, hapa nina changamoto jamani bwana. Hii nyumba nilikuja juzi hapa kwa yule dada ambaye alikuwa amegombana na shoga yake kwa sababu ya mambo alikuwa ameenda tofauti. Sasa
Sitaki. Niacheni bwana, sitaki.
Dada, nisikize basi.
Niache. Sitaki jamani. Nataka nisikize basi. Nataka nifanye nini? Nifanye nini sasa? Nifanye nini?
Sipani kiasi
Sitaki
kuzungumza na kwa sababu wewe tutaona umeshaniambia ukweli.
Dada, sikia basi dada.
Nipishe. Nipishe.
Usitumie hasira, mimi nakuona.
Ah, basi ondoka. Ondoka. Kama vipi ondoka.
Lakini mimi sitaki.
Ondoka, ondoka, mimi nitaondoka kwa wakati wangu, ondoka. Sitaki kuongea tena.
Sasa mbona unakuwa hivyo?
Nimesema sitaki kuongea tena. Au nataka nifanye nini?
Kaka nenda, shughuli ishaingia mdudu.
Lakini mimi sitaki aondoke. Yaani mimi sitaki watu.
Utaki niondoke?
Mimi sitaki kwa sababu.
Utaki niondoke? Au utanichukua wewe?
Sitaki kwa sababu yenyewe.
Utanichukua wewe? Sitaki mimi, sitaki jamani, sitaki. Ah,
Sasa njoo kwa hapa.
Achana nao.
Kaa vitu vidogo tunazungumza. Usilie.
Kwa nini anifanyie hivi lakini?
Vitu vidogo bwana. Hebu mwelekeze rafiki yako. Chukua begi nenda ndani.
Basi kwanza.
Tuende ndani tukazungumze bwana. Sawa, tusiwape faida watu.
Tunawapa faida watu dada, twende.
Vitu vidogo sister.
Sitaki, hebu niache, niache.
Mwambie akae chini.
Ah, kaka ungekuja.
Niache, niache kaka. Kaka niache nakwambia. Niache.
Kaka mimi namjua.
Nisipanic nini? Niache. Niache. Niache.
Kwa dadangu leo amenitafuta, aniomba tuende kwenye hii nyumba kama tushafika sasa. Mimi bwana niko tayari kwenda na wewe, lakini kama nilivyokuwa nakwambia tokea kule, mimi nataka twende kwa amani, tukaongee naye kwa amani. Yaani usitokee shari.
We. Usitokee shari. Wewe si ndio umesababisha? Eh?
Dadangu amesikiliza. Mimi sasa hapa tumekuja kwa watu. Kwa tu mimi ninachokiomba.
Wewe kaka, mimi sitaki mambo ya hamna cha kupiga kelele, hamna cha kufanya nini.
Sasa
Wewe ndio uliyesababisha. Unaenda wapi? Unaenda uliza.
Ya bwana.
Wewe nakwambia hivi ndani umesababisha wewe, usingemchallenge huyu dada.
Mwanangu asili tuende au tufunge mwanangu. Maana mambo atakuwa mengi.
Tunaenda nakwambia kaka, hapa patachimbika. Patachimbika.
Kuwa mstaarabu. Yaani tunaenda ndio nimekubali kwenda. Nini ningekuwa sitaki kuwa na mimi nisingekuja kuonana na wewe. Nimekuja lakini nakuona tunazidi kukaribia unakuwa na jaziba ndio kitu ambacho mimi sikitaki.
Kaka, hujajua umenidhalilisha vipi. Hujajua mimi na huyu rafiki yangu tumetokea wapi. Mimi najua unaoropoka tu. Ha.
Twende.
Zetu.
Lakini dadangu anakuwa mstaarabu bwana. Kuwa mstaarabu. Tunaenda lakini kuwa mstaarabu.
Twende ndio.
Bora wewe unisubirie kwanza afu mimi nitangulie. Yaani bora nikamwandae yule.
Mimi nakusikilizia.
Mimi ninachokihofia mwanangu, huyu dada ana jazba tokea kule, ujue ana jazba. Unasoma. Sasa mimi ninachokihofia ni kwamba mambo yasije yakawa mengi huku kwa watu. Yule naye kule ana hasira. Unasoma. Kutakachotokea siku ile. Huyo kule ana hasira. Sasa huyu dada ukienda hivyo suluhu itakosekana, mwisho wa siku mtaishia kugombana. Rafiki.
Nenda, nimekuelewa.
Sababu pale tuzungumze, mimi sitaki kutokea ugomvi.
Nimekuelewa. Nimeshakuelewa.
Ah, ni mambo kama nawaza, niwezi amini mwana. Yaani najuta kwa nini nimekuja kuonana na wewe usiku. Sababu akanipigia simu kistaarabu, lakini toka tulipokutana pale stand, yani naona kama vile yani unataka kunichenchia mimi muda wote yani. Sasa tukienda huku kutakuwa na usalama kweli dadangu?
Kaka, tunatiana giza hapa. Tunatiana giza hapa. Naomba uende. Si nimeshakuelewa. Si umesema nataka utangulie. Tangulia uende. Ulivyokuwa unaanzisha. Maji ukiyafulia shetu yakoge.
Wenzetu tu. Wenzetu.
Sasa nisubiri nikaongea naye. Mambo kama mtu mwenye kwa hivi sipendaje mwanangu. Yaani ujue nini mwanangu DOP, huyu sister wako ana hasira mwanangu, yaani ana hasira kinoma.
Sasa huyu sister naye anavyokuja hivi anaonekana tayari ameshapanic, yani amejaa na jazba. Mimi ninachokihofia sasa wataelewana? Huyu jua ana hasira akimuona huyu sijui itakuwaje. Sasa afu sister yuko nje pale sasa. Ah. Sister yuko nje bwana dangu bamie. Kwani tusirudi tu? Sasa unaniambia uko nomo, lakini mimi kauli zako zinanitisha sasa tokea kule yani. Ah. Kwa mwanangu unasema tu twende. Twende hivyo. Tusogee sasa. Sasa subiria kwanza, subiria kwanza. Ah, mwanangu nahofia kinoma mwanangu. Hodi jamani. Za hapa. Mko poa? Dada mpishi uko poa? Za siku. Ah, mimi bwana kuja kuwatembelea. Sisi anakuaje?
Safi.
Nyama.
Poa.
Mbona hivyo jamani, wageni tunakuja tena watu wamenuna kweli?
Hamna. Au ulitaka unione ninavyocheka?
Eh, ama umenitisha ujue mpaka natoa salamu lakini watu wamenuna yani.
Haya, kuna nini tena leo?
Ah, mimi leo nimesema nje nikusalimie dada yangu maana mazingira ya juzi hapa alikuwa so poa. Au kuna ubaya?
Hamna ubaya, ulikuja kuniangalia kama nimeondoka au bado nipo?
Hamna. Da, kwanza pole. Naomba nikupe pole kutokana na mazingira yaliyotokea ambayo yalikuwa hayako sawa. Umeona bwana, kwa mimi naomba unisamehe kwa hiyo.
Mimi nilishakusamehe mbona?
Au si?
Eh.
Sasa leo kwanza ngoja nichochomae hapa. Leo bwana, mimi nina kipengele kingine ambacho nahisi kipengele cha leo bwana. Kwanza natanguliza samahani kwa sababu wewe ni binadamu, mimi pia ni binadamu, sijui utalipokea vipi hili swala, lakini mimi changamoto nimekutana nayo. Umeona bwana, nimekutana na hii changamoto kwa sababu ilikuwa imeanzia kwangu, nikasema basi ni bora nipambane pia kuimaliza, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nimesababisha yote haya yametokea. Umeona, changamoto kama hizi zinakujaga nyingi, zingine ndo kama hizo zinaisha vizuri, zingine zinaisha vibaya, yani kibinadamu. Kwa sababu mimi kuna mtu alinicheki kutokana na hili tukio lilotokea hapa juzi. Umeona, yule mtu alinitafuta akanilalamikia sana, amenilaumu sana, bwana Zompa hivi na hivi, bwana wewe ndio umesababisha matatizo yote yametokea. Umeona bwana. Sasa kibinadamu yule mtu pia hakupendezwa na ile hali. Umeona? Kwa sababu video kama vile nilivyoweka watu wengi wameiona, kila mtu amesema la kwake. Kwa hakupendezewa na ile hali ndo amenitafuta mimi leo. Ndio imekuwa sababu ya mimi tena nimeweza kurudi hapa dada yangu. Yaani bila yule mimi nisingerudi, lakini yeye ndo amesababisha mimi nimerudi tena hapa. Umeona bwana? Kwa mimi ninachokiomba ni kwamba huyo mtu mimi nimekuja naye.
Ni nani kwanza?
Ila naomba, ninachokiomba tu kwamba uniahidi dada yangu, haitotokea vurugu au haitotokea ugomvi kama wa juzi.
Ni nani?
Ah, nitakwambia ni nani, lakini naomba kwanza uniahidi kwamba hautotokea ugomvi.
Mimi sina shida ya ugomvi na mtu. Nilikuwa nina ugomvi na mtu hapa?
Maana mimi naogopa sana shari, yani shari isitokee yani. Umeona, kwa tuzungumzeni tu yamalize.
Niambie shoga yangu. Rafiki yangu, mimi nimekuja kuomba msamaha.
Huyu amekuja kuomba msamaha. Kwa hiyo naomba tuyamalizeni ya mambo ya kibinadamu, tusameheaneni, maisha mengine yaendelee.
Kwa hiyo Zompa, inaonekana haujaridhika. Eh? Yaani haukuridhika na swali lililotokea juzi, si ndio?
Hapana, mimi sio kama sijalizika, ndio maana nimetanguliza neno samahani. Kwa sababu mimi dada yangu amenicheki kuanzia jana, ananisumbua kwenye simu. Bwana, tatizo limeanzia kwako, wewe ndio utakayelimaliza. Mimi siwezi kwenda pale bila wewe. Umeona? Kwa hiyo mimi yeye ndo amenisukuma mpaka naona nimefanya nini? Nimekuja hapa.
Rafiki yangu, naomba unisamehe.
Nisikilize bwana, yaishe bwana.
Nisamehe rafiki yangu, ndio kilichonileta hapa.
Hivi naomba nikuulize kwanza wewe dada. Ni kweli wewe ulikuwa rafiki yangu? Kwa tabia ulionifanyia
Unahisi kwamba mimi naweza nikakuchekea tena? Eh?
Shoga yangu, mimi nilikuwa nilikufanyia utani tu. Ulikuwa ni utani shoga yangu.
Utani? Ulinifanyia utani? Eh, ndio yule ambaye anatembea na shemeji yenu. Eh, si ndio rafiki yangu hivyo umjuaje?
Kwa hiyo kwamba Bai alifanya makusudi ili aje kuomba msamaha.
Sasa mimi Yaani mimi ninachowaombeni jamani, tusizungumzie aliyopita.
Huyu alifanya kusudi ili aje kuniomba. Samahani, naomba kwanza uondoke. Sitaki kuongea.
Tusizungumzie ya nyuma naye.
Yaani, sitaki kuongea kitu chochote kuhusu nyie watu. Naomba tu uondoke.
Shoga yangu, hebu naomba unisamee. Yaani kutoka
Nimesema hivi, naomba uondoke kwa amani kabisa.
Tusizungumzie ya nyuma jamani.
Zompa.
Eh, haya mambo yaishi bwana.
Zompa. Naomba muondoke.
Muondoke.
Ongeni na dada yenu mwanangu.
Eh, huyo aondoke mwenyewe hata sitaki kumuona.
Jamani, mimi si mnanijua mimi.
Wewe
Mimi nilikuwa nafanya utani.
Utani? Hivi ingekuwa ni wewe ungejisikiaje kwanza kwa mfano?
Ndio maana mimi nasema tusichochee yani sehemu ya kuoga.
Sio
Yangu, hebu naomba usiwasikilize wadogo zako.
Hamwezi kujua hawa wametoka wapi.
Mimi tumetoka na wewe mbali sana.
Ili iweje?
Hamwezi kujua wametoka wapi.
Uje uolewe au?
Yamaliza haya ma.
Huyu alikuwa anataka aolewe yeye.
Alafu na wewe una kimdomo wewe.
Hapana,
Alafu mtu anapoongea
Msipigane. Msipigane jamani.
Kama watu wanakuchekea hapo, kadhalika nakupenda wewe.
Sasa mbona nipiga? Sasa mimi
Wewe umekuja kumchallenge huyo hapa. Ingetokea hivi. Kwani unanidhalilisha? Mbona unanidhalilisha? Mbona unanidhalilisha?
Unakosea.
Eh? Wewe, bila kuja kumchallenge huyu.
Sababu mimi
Nini? Nini?
Mimi nimekuja kusuluhisha. Ah. Wewe mwanangu. Ah, majanga mwanangu. Alafu sister ndo kasababisha. Mimi nimemuelekeza mwanangu. Twende kwa watu kistaarabu. Sasa angalia anavyoharibu rafiki yangu. Sijui uko wapi yule sister. Ah! Ya kuumia mwanangu. Haya mambo tutajatuumizane bwana haya. Ah. Sasa mimi nilikuwa nakuelekeza toka kule tunaenda kwa watu kistaarabu. Sasa ujaji gani huyo sister? Wewe ujaji gani huyo sister? Ngapi tunakimbizana rafiki yangu.
Alafu wewe, naomba nitolee. Naomba nitolee.
Wewe utakiwa sasa wewe pale uchonibadilikia mimi nimefanya nini?
Wewe si ndio unasababisha. Wewe usinge mchallenge yule rafiki yangu umezani angetokea.
Mimi nimekwambia njoo kistaarabu tu tunaenda kwa watu tuzungumze kistaarabu.
Eh? Nakwambia Usinizingue, ninakwambia kaka. Tusizinguane.
Ah, angalia sasa kilichotokea pale.
Najua unielewi na.
Ah, angalia kilichotokea pale sasa. Kwa hapo ndo suluhu imepatikana.
Watu tunafanya yani mpaka tunakimbia tunataka kuvunja miguu. Unaona Nitatembeaje sasa?
Bwana, sister, so
Nitatembeaje njiani mimi hadi kufika nyumbani pesa?
Nimekuambia kabla hatujafika dada yangu tunakwenda kwa watu. Unatakiwa uwe mstaarabu. Sasa wewe tunafika pale unaanza kuanzisha ugomvi. Yaani wewe bado huja
Hebu sikia, wewe mimi sijafika kistaarabu pale. Sijaomba msamaha.
Utakiwa upande wangu sasa wewe kwa nini unanichenchia mimi tena? Yaani kwa nini unanichenchia mimi sasa?
Na, kaka, naomba hivi.
Mimi sijapenda. Yaani wewe ulichokifanya dadangu, mimi nimeacha sikia kwa nimeacha shughuli zangu. Mimi watu kibao wamenicheki. Nimeacha shughuli zangu, nimetoka kule, nimekuwa heshima yako, nimekuleta mpaka huku. Lakini tunafika kule unanichenchia mimi. Umenipiga mpaka mibao. Tulimuelekeza kabla hatujaja.
Kaka, naomba unisikilize. Wewe ndio wewe ndio ulianzisha. Yaani hili swala haliwezi kuishia hapa. Ninaomba wewe mwenyewe ulimalize.
Sasa mimi nimekuja nimeheshimu, nimeacha mambo yangu, nimekuja pale tulimalize swala. Shansoma. Lakini wewe tunafika pale una
Afu na wewe kaka.
Vile inaishaje?
Yaani ole wenu, ole wenu. Ole wenu hii video muiposti. Yaani mkiiposti hii video hapa patachimbika.
Kabla sijaja nikwambia.
Nakwambia patachimbika.
Kabla sijaja nikwambia mimi na shoot. Umesema hutaki kuonekana lakini nikwambia kabla hujaja, nikamwambia dada yangu mimi na shoot. Unasoma kwa sababu angeumizwa mtu pale, nisikilize.
Sitaki uposti.
Angeumizwa mtu kule.
Wewe
Angeumia mtu, angeuliwa mtu kule dadangu.
Nimeshakwambia.
Ingekuwaje?
Sitaki uposti video. Sitaki hii video imepostiwa.
Mimi video lazima Sasa kama ungejua mume wako hataki video ipostiwe, usingekuja vile na usingekuniita mimi kwa sababu unajua kuniita mimi lazima ni shoot.
Postini hii video muone moto wake.
Ah, wewe pale kwa mfano ungeuliwa mimi polisi ningeenda kuongea nini?
Au utajua wewe.
Ungeumizwa ningeenda kusema nini?
Utajua wewe.
Ndio maana na shoot ili niwe na ushahidi. Tansoma.
Kaka.
Tuondokeni. Yaani mimi sijapenda ulichokifanya dadangu.
Mimi Naondokaje pepo?
Mimi sijapenda.
Naondokaje pepo?
Twende dukani penda kuchukulia ndala.
Twende.
Lakini mimi ndo mimi video nitaiposti dadangu. Yaani
Yaani umelianzisha ukalimaliza.
Yaani kuna watu wengine sio wastaarabu. Yaani kama ungekuwa mstaarabu ile sio tu. Nimemwanza vizuri. Nimekwambia usije mpaka nikuite. Ameanza kuja mimi sijamuita. Anaanza kuja.
Kaka, tusilaumiane.
Tuondoke basi. Tuondoke.
Na mimi mshari kweli, hujanijua vizuri.
Sasa useme wewe mshari hivyo kwa watu. Ikate video mwanangu, kata tu.